Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Nimumwendete? Nimumwendete? Ati ni
Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibuni kupashe. Nam, ni kitu ambacho wananchi wa pale Nakuru walionekana kukisubiria kwa muda sana. Hii ni jambo ambalo lilionekana kuwafurahisha watu wengi baada yake Senator Methu kuonekana kumpigia Rigathi Gachagua baada ya kuamrishwa na wananchi kana kwamba wanakuwa wakitaka kuzungumza na kiongozi wao na kupata kusikia hali yake iko vipi. Ni jambo ambalo lilipata kuwafurahisha sana wananchi wa pale baada ya kumsikia Rigathi Gachagua akiongea kwenye simu, huku alipata kuwajulia hali na kuwafurahisha wale waliokokuwa pale. Naam, watu wengi wangekuwa wakiuliza ni je, tangu lini tamasha la Rigathi Gachagua kufika pale mchini na Nakuru na hakuwa amepata kupeana habari kwa umma kana kwamba atakuwa akitembelea mtaa wa Nakuru. Naam, Rigathi Gachagua hakuweko pale, lakini Senator Methu ambaye alikuwa amekuja katika roadshow ambayo ilikuwa imeandaliwa na moja kati ya vituo vikuu pale Nakuru ilionekana kuwafurahisha wengi, huku wananchi wakaonekana kumuitisha moja kwa moja Senator Methu apate kumpigia Rigathi Gachagua. Tazama, hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Nimumwendete? Nimumwendete? Ati nimpigie? Nimpigie? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa hii. Karangu nimpigie ama nisimpigie? Nimpigie nisimpigie? Saa hii, saa hii. Nimjaribu nione kama nitampata. Saa hii, saa hii. Dakika moja. Lakini nisipompata mnisamehe, si ndio? Sikize. Hapa hatuko maneno ya siasa. Hapa tumekuja kusupport Damaris wa Mobile Spares. Namna hiyo. Kwa hivyo maneno ya siasa hatutapiga, si ndio? Lakini nyinyi mnaniambia nimpigie. Nimpigie. Saa hii awasalimie. Haya. Your Excellency, watu wa Nakuru wamesema wanataka ati kusikia sauti yako.
Andũ a Naikuru mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ andũ a Naikuru?
Haya, mnyamaze msikize, si namna hiyo?
Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo, ona mũtũrĩre waritũha, mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Thengio mũno andũ a nyũmba itũ, mũtikamake, no ithuĩ twarĩ kuo, no ithuĩ twĩ kuo, na no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ. Nĩ ndĩrabanga.
Sawa, si namna hiyo? Lakini jambo ya mwisho mimi nataka niwaambie, mtu asilete maneno ya siasa kwa biashara. Kama iko makosa imefanyika, makosa ni mimi mwanasiasa, si namna hiyo? Karangu biashara, Damaris biashara, watu ya biashara wafanye biashara. Na mimi nimeshukuru sana, tuendelee kusupport watu wa biashara. Biashara, Damaris, I am very proud of you.
Ya kwamba wengi serikali ya juu na hata bunge haiheshimu katiba, ndio sababu tuko na shida hapa. Kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Pande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa, Ajenge naye soko, sio mambo ya matibabu. Sasa wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Jamaa, kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, nataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe, na wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa. Vituo vya matibabu zijengwe vizuri na dawa ziwe huku ndani yake. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, hapana sukumana,